Na mmisheni.
In Uganda, we arrived in the early 1970s.
Uganda tuliwasili miaka ya 1970 ya mwanzoni.
Idi Amin took over the country about 3 weeks after we arrived.
Idi Amin alichukua nchi wiki 3 baada ya sisi kuwa tumewasili.
It was a very difficult 3 years that we spent in Uganda because it was very unsafe for everyone.
Ile miaka 3 ilikuwa ya hatari kwa kila mmoja tuliokuwa tumekaa Uganda.
Many, many people were killed.
Watu wengi sana waliuawa
Much destruction took place.
na uharibifu mkubwa ulitokea.
Idi Amin was a very evil man.
Idi Amin alikuwa mtu muovu sana.
My dad would preach in a bush church,
Baba yangu alikuwa anahubiri kwenye kanisa lililoko porini
and he would come back through the area 2 or 3 months later,
na angerudi miezi 3 baadaye.
and they would have burned the church down and killed all the people in the village.
Baada ya kurudi angekuta kanisa limechoma moto na watu wote wameuawa.
There were men and women 50 years ago
Kuna wanaume na wanawake miaka 50 iliyopita walibaki kwenye ukuta
who were staying on the wall, and they were giving the ultimate price.
na walilipa gharama kubwa.
Early on, when my dad was in Uganda,
Nyakati baba yangu alipokuwa Uganda,
he and a medical doctor went to a bush tribe.
yeye pamoja na daktari mmoja walienda kwa kabila linaloishi porini,
And they knew that this tribe had a habit of holding Americans hostage and asking for lots of money.
na walitambua kabisa kwamba kabila hili lilikuwa na tabia ya kuwashika mateka wa Marekani na kutaka fedha nyingi kwa ajili ya kuruhusiwa kwao.
So they were there
Kwa hiyo lakini walikuwa pale
to help provide medical care for that group of people.
kuwapa madawa wale watu.
My father, the medical doctor, and the medical doctor's 12-year-old son were there together.
Baba yangu na yule daktari na kijana wake wa miaka 26 walikuwa pale.
And they were in a very rural area in western Uganda.
Walikuwa kule porini ndani kule magharibi ya Uganda.
And they knew that this tribe had a habit about mid-afternoon that they would smoke a hemp weed and they would become very high. They would be on drugs.
Na walikuwa wanajua kabisa kabila hili wale watu mchana wangevuta bangi na wangekuwa hawako kwenye akili zao timamu.
And when they got on the drugs, that was when they started doing strange things like holding people hostage and asking for money.
Na baada ya kuvuta wakawa wamelewa vizuri, ndio wakati ambao wangewakamata wa Marekani na kutaka fedha nyingi.
So the plan was that they were going to try to do as much medical care as they could in the morning,
Kwa hiyo kusudi ilikuwa ni kuhakikisha asubuhi wanawatibu kadiri wanavyoweza,
and then they were going to get out of the village before the people started smoking and getting high.
na wangeondoka mapema kabla watu hawa hawajaanza kuvuta bangi na kuwa wamelewa.
When they went to leave, though, the 12-year-old boy was out playing with some of the kids in the village area.
Sasa walipotaka kuondoka, yule kijana wa miaka 12 kumbe alikuwa ametoroka anacheza na watoto wenzake.
And they couldn't find him. They couldn't find him in time before the leaders, the chief and others, started smoking.
Kwa hiyo hawakuweza kuondoka mpaka wale viongozi wa ile kabila walipokuwa wameanza kuvuta.
So their personalities changed, and they immediately grabbed my father and this medical doctor and this boy, and they started asking for more money than they had.
Na kwa ukweli hali ile ikabadilika, wale watu wakabadilika baada ya kuvuta, wakawakamata baba, daktari na mtoto, na wakataka wapewe fedha nyingi kuliko walizokuwa wamezibeba.
It was getting to be a very serious situation.
Kwa hiyo ikawa ni wakati mzito mgumu sana.
See, this tribe had a poisonous dart that they would use,
Kuna sumu ambayo wangeweza kuitumia
that they could kill animals with, and they could also kill humans with.
ambayo wangeweza kuua wanadamu na wanyama,
And they had those darts right there.
na tayari walikuwa na ile mishale wanayo,
And they had captured and kept my father and this missionary and this boy.
na tayari wameshamkamata baba na mishonari mwingine, daktari na yule kijana.
My father and this missionary made a quick prayer to God, asking for God to intervene because there was no one there that could help them.
Kwa hiyo baba na yule daktari wakamuomba Mungu aingilie kati, kwa sababu kwa kweli hakukuwa na msaada mwingine.
And shortly after they prayed,
Muda mfupi baada ya maombi,
there was a tall African gentleman in a three-piece suit
kulikuwa na mwanaume wa Kiafrika amevaa mrefu mkubwa, amevaa suti,
who walked out of the bush.
akitokea kule porini,
And he walked up to my dad and this medical doctor.
akamfuata akababa na yule daktari.
And he looked at them in British English and said,
Akawatazama na akawaongelesha kwa Kiingereza cha Uingereza.
"Sirs, what is your problem?"
Akawaambia, ndugu zangu, mna matatizo gani?
And my father and this medical doctor very quickly told him what was happening.
Na baba yangu na yule daktari kwa haraka wakamweleza kilichokuwa kinaendelea.
And this tall gentleman looked over at the tribal chief.
Yule mtu mrefu mwanaume wa Kiafrika akamtazama yule kiongozi wa ile kabila, mwambia kitu ambacho akamsemesha lugha ambayo baba na daktari hawakuelewa.
And then he turned back to my father and this medical doctor.
Na akawageukia baba na daktari
And he says, "Sirs, you are now free to go."
akawaambia, ndugu zangu, mko huru kuondoka.
So it didn't take long for my father, that medical doctor, and that 12-year-old boy
Haikuchukua muda mrefu baba yangu na yule daktari na yule kijana kwenda kwenye gari lao
to get in their Jeep and to drive as fast as they could away.
na kukimbia na gari lao kwa haraka iwezekanavyo.
But as they were driving away,
Lakini wakati wanaondoka
they started thinking about where this gentleman may have come from.
wakaanza kujifikiria, huyu mtu ametokea wapi?
You see, there was no town around there.
Kwa sababu kule ni kijijini, hakuna mji
There was no English speaking area around there. There was nothing around there. It was bush country.
wala hakukuwa na watu jirani ambao wanajua kuongea Kiingereza.
And this tall man who was not part of this tribe had appeared.
Huyu mtu mrefu ametokea wapi ambaye sio sehemu ya kabila hili?
And when they looked back, that man was gone.
Na walipogeuka kutazama, yule mtu hawakumuona.
My dad called that man his African angel.
Baba yangu alimuita yule mtu ni malaika wa Kiafrika.
God had intervened.
Mungu alitokea.
My dad had story after story of how God intervened.
Baba yangu ana hadithi nyingi sana ambazo alimuona Mungu akimtokea.
When we got to the country and Idi Amin took over, my dad had a choice. He could turn around and go right back to America.
Tulipofika kwenye nchi ambayo Idi Amin alikuwa ameichukua, kwa uhakika baba alikuwa na uchaguzi wa kurudi Marekani.
But he stayed because he knew the people needed them to be there.
Alibaki kwa sababu alijua waliokuwepo walihitaji msaada wake.
After 3 years of being there,
Baada ya miaka 3 ya kuwepo pale,
the country had become so chaotic with the leadership that was there
uongozi wa nchi ile ukawa umeharibika sana,
that Americans were told to leave the country.
na Wamarekani wote waliamriwa kuondoka.
We were given 24 hours to get to Kenya.
Tulipewa masaa 24 ya kusafiri kwenda Kenya.
So we left our pet monkey.
Kwa hiyo tukamwacha yule mnyama wetu,
We left everything in our house.
tukaacha vitu vyote nyumbani.
We had just a few suitcases that we put in the vehicle.
Tulibeba nguo chache tulizoweza kuweka kwenye gari.
And I was with my family as we drove from western Uganda all the way to Nairobi.
Mimi nilikuwa pamoja na familia yangu tuliposafiri kutoka magharibi ya Uganda kuelekea Nairobi.
And all the way across Uganda.
Na wakati wote tukisafiri kupita Uganda,
The military obviously was in control of the country at that time.
kwa uhakika jeshi lilikuwa limeshika hatamu ya nchi ile.
They would stop my father at roadblocks.
Mara nyingi kwenye vivuko vya njia tulisimamishwa.
They would get him out of the car.
Wangemtoa nje ya gari mara nyingi.
They would get him to open all of our suitcases and empty them in the red dirt that was there in Uganda
Walimtaka atoe kila kilichokuwa kwenye mabegi na kuzitupa chini kwenye ardhi nyekundu ya Uganda,
while they held a gun to his head,
wakiwa wamemwekea bunduki kichwani.
while my brother and I were in the car looking.
Si mimi pamoja na kaka yangu wakati wote tulikuwa tukitazama.
God protected us all the way across.
Mungu akatulinda njia nzima,
And we continued with the ministry that my father was called to. He stayed on the wall.
na tukaendelea na huduma ambayo baba yangu alikuwa ameitiwa ya kubaki kujenga ukuta.
We were reassigned to another country.
Tulitumwa kwenda kufanya kazi sehemu nyingine,
We ended up serving as missionaries in an Asian country, Taiwan.
na tukaenda kule Taiwani, nchi ya Asia.
And then my father ended up moving back to America and pastoring a church in America.
Na baadaye baba yangu akarudishwa Marekani kuendelea kuchunga kule Marekani.
And 30 years ago,
Miaka 30 baadaye
my father was pastoring a church in a state called Alabama in the United States.
baba yangu akiwa anachunga kanisa kule Alabama,
He had stayed on the wall all of those years, fulfilling the vision that God had put in front of him.
miaka yote akiwa amebaki kwenye kazi ya kujenga ukuta ambao Mungu ameuweka ndani yake.
And it was a work afternoon on a Thursday afternoon at his church
Kulikuwa na kazi ya kufanya siku ya Alhamisi mchana kanisani.
that someone who was a Satan worshiper
Kuna mtu ambaye alikuwa ni muongoza sifa,
decided that they were wanting to kill a pastor.
Walikuwa wameamua kumuua mchungaji. Huyu samani alikuwa ni waabudu shetani, kwa hiyo wakawa wameamua kumuua baba yake.
They came to the church
Wakaja kanisani
and they shot my father twice,
na kwa kweli walimpiga risasi mbili
and he died.
na alikufa.
But he had stayed on the wall.
Lakini alibaki kwenye kazi ya ukuta.
Stay on the wall.
Baki kwenye ukuta.
Don't be distracted.
Usiondolewe.
If it costs you your life,
Kama itakugharimu maisha yako,
stay on the wall.
baki kwenye kazi ya ukuta.
Don't pray for an easy life.
Usiombe kupewa urahisi.
Don't make the most common prayer that you have to be prosperous and wealthy.
Usiombe maombi ambayo wengi wanayaomba kuwa na mali nyingi na mafanikio.
Don't pray that every day is the easiest day with no challenges or no attacks of the enemy.
Usiombe kwamba uwe na nyakati nyepesi ambazo shetani hakugusi.
If you're doing something for God,
Kama unafanya kitu kwa ajili ya Mungu,
I guarantee you that the enemy is going to be attacking you.
ninakuhakikishia adui hata kuacha salama.
When things are going well,
Kama vitu vinaenda vizuri,
when things aren't going very well at all,
wakati mambo hayaendi vizuri kabisa,
on a normal day where you're not sure how it's going,
na nyakati zingine ambazo haujui nini kinaendelea,
the enemy wants to intimidate you and stop you from fulfilling the call that God has placed on your life.
shetani atataka kukutishia ili uache wito ambao Mungu ameweka kwenye maisha yako.
He's going to send messengers to tell you you're not who you think you are.
Ataleta watu wengi kukuambia wewe sivyo unavyoonekana ulivyo.
Your motives aren't pure.
Wewe makusudio yako sio sahihi.
He's going to spread lies about you.
Ataongea uongo kuhusu wewe.
He's going to try to stop you from finishing the vision that God has put in your life.
Atatamani kukuharibia lile kusudi usilikamilishe ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako.
But when that comes your way,
Lakini jambo hilo linapokuja, kama alivyofanya Nehemia,
just like it did for Nehemiah, I pray that you're going to remember the lesson from Nehemiah,
naomba ulikumbuke somo la Nehemia,
that you're going to remember the apostles and what they did when they had an opportunity,
na utakumbuka mitume walichokifanya walipokuwa na wasaa,
that you're going to remember the story of my father and what he did.
na utakumbuka hadithi ya baba yake kile alichokifanya, na utasema
And you're going to say, I'm not coming down off this wall.
sishuki, siachi ukuta huu.
God has given a call to my life.
Mungu amenipa wito katika maisha yangu.
This is more important than my safety.
Hili ni muhimu sana kuliko utu wangu.
This is more important than my comfort.
Huu ni kitu muhimu sana kuliko ustaarabu wangu.
Eternity is in the balance for many of the people that we minister to.
Come again.
Eternity, their eternal destiny.
Umilele ni wa muhimu sana na ndio unaopaswa kutuwekea uwiano wa maisha yetu.
When the enemy comes,
Adui anapokujia,
pray for boldness
omba ujasiri.
and stay on the wall.
Baki kwenye kazi ya ujenzi.
We're getting close. We've got just a few bricks left.
Tumebakiza mawe, matofali machache.
Help me with this, if you will, Abraham.
Yes, please.
Boldness in the place of fear. This will be the last brick.
Ujasiri kinyume na hofu, na hii ndio tofali letu la mwisho.
God has a call on your life.
Mungu ameweka wito ndani ya maisha yako.
You're not here at the Smart Pastor Conference just by chance.
Haupo hapa kwenye kongamano hili la wachungaji kwa bahati mbaya.
God is giving you clarity of vision.
Mungu anakupa uwazi wa maono yako.
The Holy Spirit is speaking in this room.
Roho Mtakatifu anaongea chumbani hapa.
You have an opportunity to capture the vision in a more complete way, even this week.
Una nafasi ya kutambua na kuelewa vizuri maono yako ndani ya wiki hii.
And I want you to pray for the boldness it's going to take
Naomba uombe ujasiri unaohitajika.
to go back to your home, to go back to your village, to go back to your city, to go back to your congregation,
Urudi kule nyumbani, urudi kijijini kwako, urudi mjini kwako, urudi kwenye washirika wako,
And tell them that God has captured you with a vision that they need to be a part of.
na kuambia Mungu amenikaba na maono, na wao wawe sehemu ya maono hayo.
And then I want you to mobilize your church in a way you never have.
Nataka ulikusanye kanisa lako na kuliongoza kwa jinsi ambavyo hujawahi kufanya kabla,
Even in the face of all kinds of conflict,
hata katika nyakati za mapigano makali, mashindano makubwa.
the task is too great.
Kazi ni kubwa mno.
Eternity is in the balance for so many people.
Umilele ni uwiano wa watu wa kazi za watu wengi.
And God has called you as men and women
Mungu amewaita kama wanaume na wanawake
for a section of the wall.
kujenga kipande cha ukuta.
If you don't complete it,
Kama hutakimaliza,
God will raise up someone else to complete it.
Mungu atanyanyua mtu mwingine kukimalizia.
But my prayer for you is that you're not going to wait for someone else.
Lakini maombi yangu ni kwamba usisubiri mtu mwingine amalizie.
My prayer for you is that you are going to be one of the 41 sections of the wall.
Na maombi yangu ni muwe katika wale watu katika yale maeneo 41 ya ukuta.
That you're going to say, God, if you'll give me this section,
Na kwamba maombi yako utamwambia Mungu, kama utanipa eneo hili,
I will put my whole heart into this.
nitaweka moyo wangu wote hapa.
I will love the community that you have perfectly placed me in.
Nitapenda jamii ulioniweka kwa uhakika.
I will focus on what I need to focus on.
Nitaangalia tu yale ambayo umetaka niyatazame,
I won't be distracted by the enemy when they try to distract us from what we're doing.
wala sitaondoshwa kupelekwa pembeni ya kile ambacho nimetakiwa kukifanya.
And I'm going to build the church.
Na nitalijenga kanisa.
And when you finish your section,
Na unapomaliza eneo lako,
then your brother over here is going to say, I'm finishing my section.
na mwingine kule kaka yako atasema ninamalizia kazi yangu.
And we're going to have a great celebration one day
Na siku moja tutakuwa na furaha kubwa
when we can see the wall being completed all over Tanzania.
tutakapouona ukuta umekamilika katika nchi yote ya Tanzania,
Because you have brothers and sisters
kwa sababu na kaka na dada ambao wanajaza nafasi wazi, ambao wamebakia kwenye kazi ya ukuta,
that are filling the gaps, that are staying on the wall, that are changing the culture of your country.
wanaobadilisha mtazamo wa nchi. Sababu hawaachi kazi ya ukuta eti kwa sababu wamechoka.
They don't get off the wall because they're afraid or timid,
Hawaachi kazi ya ukuta kwa sababu wana hofu,
because they see what God is doing.
kwa sababu wanaona kile Mungu anakifanya.
I think you've got it.
Naamini umeelewa.
I think you've heard me.
Naamini umenisikia.
Here's what I would like to do.
Hiki ndicho ambacho ningetamani kufanya.
I want to pray that God will strengthen your hands
Nataka kuomba Mungu aitie nguvu mikono yenu, awape ujasiri.
to give you boldness. And I want to, if I can, I think we can do this in an organized way.
Na nafikiri tunaweza tukafanya hii tukajipanga vizuri.
I would like to have a way where I can place my hands in your hands.
Natamani niwe na namna ambayo naweza nikaweka mikono yangu kwenye mikono yako,
And I'm just going to say boldness or strength.
na nitaenda kusema ujasiri na nguvu.
And then when everybody's come through the line, I want to have a prayer over all of you.
Na nitatamani tuwe na mistari, nitamwombea kila mmoja wenu.
And this may, it may seem like it's symbolic, but I think there's power in taking